Kama mwanaharakati huru, Zitto anasema ile budget ni haina maana. Mimi sikupaswa kuongelea hili, lakini naomba na mimi kwa mtazamo wangu na mimi niongee kidogo. Mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini kusema budget ile haina maana, mimi simuelewi sana Zitto, kwa sababu unajua pesa sio kumpa mtu mfukoni. Yaani hakuna serikali yote duniani ambayo inakuja na mwambia Marwa, chukua 30,000 mfukoni. Hapana. Kuna miradi ambayo ni ya kimkakati. Nimewatolea mfano elimu bure ambayo Watanzania wameisifu. Serikali inapeleka bilioni 20.4 kila mwezi. Bilioni 20.4 kila mwezi kwenye elimu bure. Yaani maana yake serikali hii imemuokoa maskini wa mwisho ambaye alikuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto wake shule. Haya, tulikuwa na malalamiko mengi sana kwenye elimu ya vyuo vikuu. Mtakumbuka wakati wa awamu ya 4 yalikuwa ni maandamano kila siku. Serikali inapeleka bilioni 400. Unajua nyinyi msikiri ni utani. Bilioni 400 kila mwezi, bilioni 400 kwa ajili ya watoto wale wa vyuo vikuu. Kulikuwa na watoto ambao ni maskini, hawezi kutoka Mtwara kuja kupata mnaita bumu. Hivi bilioni 400 ni hela ndogo? Na wako hao wanaotoka Kigoma kama Zitto. Umeelewa? Ingawa ni mwao kudandia hata kia hakijui. Umeelewa? Sasa unajenga mradi wa SGR hapo karibu trilioni 5. Anasema hii budget ni fake. Kule lile bwawa la umeme linalojengwa kule Rufiji ni zaidi ya trilioni 7 6. Umeelewa? Mpaka mi na kumbukumbu moja, yule anayesimamia TCU, bosi wa TCU, kwa mara ya kwanza anaandika barua Wizara ya Fedha akishukuru. Unajua kazi ya wanaharakati ni kudokoa dokoa taarifa huko. Anashukuru serikali ya awamu ya 5 kupitia Wizara ya Fedha kwamba sasa hivi hakuna migomo vyuo vikuu, lakini bumu lile la bilioni 400 linafika kwa wakati na hakuna mtu anayecheleweshea. Zitto anasema hii budget ni fake. Hivi yeye anafikiri uchumi anazungumzia kwanza amewadhalilisha akina mama. Mambo ya hedhi huwa ni siri ya mwanamke. Sikupaswi kuizungumzia. Ile ni siri ya mwanamke. Unaizungumziaje? Kwa sababu mwanamke yoyote ni mama yako. Wewe utataka kujua siri za mama yako? Kwa hiyo Zitto naye aangalie sana. Yeye ndo anawadhalilisha wanawake. Mwanamke yoyote ni mama yetu. Mama yetu, mwanamke yoyote mimi ni mama yangu. Sasa achane na hayo mambo. Haya mambo ya mawigi sasa nayo eti amechukulia sasa ndo ajenda ya kupeleka bungeni. Wigi. Wigi, mtu anavaa wigi, mtu kafa Marekani anakuja anavaa wigi linanuka mpaka chumba kizima hapo, ukiingia chumba chote kinanuka. Lakini hizo sasa wanataka kuona mawigi kama ndo sehemu ya kutokea. Kwanza mimi ningepiga marufuku, sio tu kwa nini wameongeza kodi. Mawigi wangepiga marufuku kabisa yasiingie. Kwa nini wasinyoe tu wanawake wakanyoa? Kwani wataambiweje? Si wanyoe tu? Kwani lazima wawe na nywele za marehemu? Marehemu aliyokufa India na Marekani ndio wanakuja kutuvalia sisi Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweka 10% ile kodi wangeyafunga kabisa. Mawigi yote yapigwe marufuku. Kwa sababu naye ni sehemu ya mitumba. Kama mitumba imepigwa marufuku, why not mawigi? Kwa mawigi nayo yapigwe tu marufuku vile vile. Kwani Sabrina asipovaa wigi hatopata mwanaume wa kumuoa? Natoa mfano tu huyu. Au dada hapa huyu Mwanahamisi. Kwani asipovaa wigi hataolewa? Mawigi yanasaidia nini? Zaidi ya kuleta maradhi kwa wakina mama wanaoweka weka mawigi hayo. Sasa Zitto anataka kuibukia kwenye maeneo ambayo hayana msingi. Ile bandari ya Kigoma imeboreshwa, mbona hasemi? Zaidi ya bilioni 15 pale Kigoma pale zimekwenda. Mbona hasemi? Bandari ile. Rais kakutana na wafanyabiashara, mmoja alitoka Kigoma aliyoongea, rais katekeleza pale pale. Anasema eti rais anakutana na wafanyabiashara na wadanganya danganya. Unajua hata kama unapewa hela na wazungu bwana, lazima unajifikiria kidogo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata rais ambaye anakwenda site. Maana anasema anakutana na wafanyabiashara tu. Rais amefanya ziara, anakutana na watu wa kawaida kabisa mikoani. Haya, hajamaliza hilo, amekutana na wafanyabiashara wa wilayani wanaouza maduka ya rejareja.
Bado anasema sio kazi nzuri. Rais amekutana na wavumbuzi ambao mlikuwa mnawachukia nyie, Zitto haoni. Tunataka rais wa aina gani? Kazi na bata. Yaani tunataka rais wa kazi na bata. Tunataka Zitto tu rais wa kazi na bata. Kuna watu kwenye mitandao mule kazi yao ni kukosoa tu, kukosoa tu. Sio mbaya, wakosoe. Lakini kosoa kwa staha. Huwezi kukosoa eti unamtukana Mheshimiwa Rais tu siranguoni halafu uachwe. Yaani ukweli naona hata serikali ina huruma sana. Unamtukanaje rais wa nchi tu siranguoni? Rais wa nchi ndio kiongozi mkuu wa nchi. Rais wa nchi kikatiba anapaswa kulindwa. Sio tu vyombo vile vya ulinzi, hata sisi wa Tanzania wa kawaida lazima tuwalinde, lazima tumlinde Mheshimiwa Rais. Ana haki kikatiba. Unamtukana tu siranguoni kabisa, hata kulitamka hapa siwezi. Ana mke, ana watoto, ana wajukuu, alafu eti akikamatwa wewe mtu aliyemtukana rais, watu wanaanza kuchallenge. Wanaandika mabarua Ulaya. Ningekuwa mimi, yani ukimtukana rais, kila anayemtukana rais anapotea. Ningekuwa ndio mimi mwenye maamuzi. Kwa sababu ukiendesha nchi kijingajinga hivi, watu tu wanatukana rais, wanamtukana, mdhalilisha, alafu unawaona tu. Ningekuwa mimi, maana 30 asije akapotosha. Ningekuwa mimi ndio nina mamlaka. Kila anayemtukana rais tu sianguoni anapotea kesho. Baharini anaenda kuliwa na mamba. Ningekuwa mimi. Hata China wanafanya, China, Marekani, wapi Urusi wanafanya. Msione Russia inaendelea, Marekani inaendelea, Uchina. Wana wajinga wajinga wote wanaenda kuliwa na mamba huko baharini. Lakini kosoa, sema Mheshimiwa Rais una mapungufu hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Sasa wanamtukana rais, yeye kakutukana. Halafu watu wanalalamika, hii mimi naona Mheshimiwa Rais Magufuli ni mpole. Yaani haiwezekani ukamtukana rais kama mtoto mwenzako, haipo. Kwa sababu rais ndo tumeletewa na Mungu. Uongozi huu ni kama unaletwa na Mungu. Magufuli alijua atakuwa rais? Nani alijua Magufuli atakuwa rais? Si tulijua ni Membe na Lowassa. Lakini yeye alitokea wapi? Tumeletewa na Mungu, ndio tulikuwa tunamtaka hapa rais mkali, sio akupanda ndege kila siku tu. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tena, maana kuna watu wananisambazia maujumbe mle, mimi nateka, sina uwa watu. Mimi siui watu wala siteki watu. Lakini narudia tena, ningekuwa mimi ndiye mwenye mamlaka, hata ngazi ya uwaziri tu, kwamba mimi ndiyo waziri fulani fulani, wanaomtukana rais wote walikuwa wanaenda baharini kuliwa na mamba. Narudia tena, kwa sababu huwezi kuendesha nchi kijinga hivyo. Rais anatukanwa, anadhalilishwa, anavuliwa nguo, anafanywa hivi, alafu wewe umekaa tu. Mwisho wa siku watakuja wataleta na silaha hapa, wanajua kama tunamtukana tu rais hapa hamna anayesema. Wataleta silaha hapa, hapa tukalika. Lakini ukipoteza watu wawili wajinga wajinga wawili wanabaki 53 milioni, una hasara gani? Kwa sababu hata wewe chukua peleka akaliwe na mamba, hata wewe siku moja utapeleka utaenda kuliwa na mamba. Unapokuwa unataka kuleta amani ya nchi usiangalie mtu usoni. Kwa sababu unapomlinda rais akawa salama, nchi iko salama. Rais akiyumba kidogo nchi inayumba. Na mimi naongea hapa kama mwanaharakati, msije mkanikoti vingine. Mimi ni mwanaharakati huru. Mimi sio msemaji wa Ikulu, CCM wala serikali. Wasemaji wa kule kuna Msigwa Ikulu, CCM kuna Polepole, serikalini kuna Dr. Abbas. Mimi ni mzee wa kuchimbua tu udongo. Sasa Zitto anajaribu kupotosha watu kwa ajenda rais rais. Hakuna serikali, hata Marekani Trump hawezi kuchukua pesa akampa mtu hivi. Unafanya kazi. Anasema uchumi si unalala unayumba. Kwa hiyo wale wa Afrika, rais wa benki ya Afrika aliyekuja akasema Magufuli ni kati ya marais wa marais wanaofanya vizuri kwenye uchumi. Yeye yule ni mjinga, ni rais wa benki ya Afrika na ni Mnigeria yule. Alimsifia Mheshimiwa Rais. Kaja Thabo Mbeki hapa, Thabo Mbeki kamsifia Mheshimiwa Rais. Tumeona ziara zake South Africa, Namibia, Zimbabwe, wamemsifia Mheshimiwa Rais. Zitto yeye anakuja anasema yani kwa kweli nchi yetu haiko sawa kwa sababu kulikuwa na miradi ambayo Zitto akiwa mwenyekiti wa PAC alikuwa anashiriki. Akiwa na Balozi Ramadhan Dau. Hiyo mimi wasiogope kusema. Amekula fedha nyingi sana Zitto. Na mimi nilitarajia Zitto awe mahakamani kwa sababu akiwa mwenyekiti wa PAC alipiga hela nyingi sana. Tangu aondolewe kwenye ile nafasi, gorofa lake la Dodoma lile limekaa tu.
Anatakiwa sasa benki itapiga mnada, wataenda kununua wenye hela zao. Lakini Mheshimiwa Rais huyu, kama hata huyu watu wanasema hivi, wanamtaka yupi? Basi watuambie anatakiwa rais gani? Labda awe Marwa.
Au Membe.
Wanamtaka Membe.
Au Membe.
Membe si ndio mlikuwa mnamuita nani? Joka la Kibisa. Si mlikuwa mnamuita joka la Kibisa? Leo eti leo anafikiria kwenda upande wa pili, wanamuona malaika. Mimi naamini Membe akisimama urais, na mimi nitawaambia watu fulani mnisimamishe tu na mimi nigombee hapa, nitamshinda. Yaani hawezi kushinda. Mimi nina sifa ya kuwa rais kuliko Membe. Nchi haitakiwi kwenda kazi na bata mzee. Lazima usiku watu wafanye kazi, mchana watu wafanye kazi, asubuhi watu wafanye kazi. Sio kazi na bata. Sasa hao watu hao unaowataja wale wao walitaka kuzoea kwamba kazi na bata. Alafu watoto wanakaa chini. Kumbukeni 80% ya Watanzania watoto wa shule ya msingi walikuwa wanakaa chini kabla utawala huu. Nyinyi ni mashahidi, nenda shule yoyote sasa hivi ya msingi kuna mtoto anakaa chini. Muhimbili hapo, Ikulu iko pale, Muhimbili ilikuwa iko pale. Wakina mama ukienda pale mzungu wa nne. Ukienda pale unakuta bodaboda wamejaa mlangoni pale. Muhimbili pale hamna hiyo sasa hivi. Watu walikuwa masherehe haya ambayo rais amekuwa anayazuia mengine. Kuna watu walikuwa mtu unatumia bilioni 7 kwa sababu ya sherehe ya muungano au ya uhuru. Bilioni 7 wakati wakina mama wanajifungua wanakufa hapo. Kuna umuhimu huo? Rais huyu anachukua pesa anaipeleka kwa watu ifanye kazi. Sasa hivi ukienda Muhimbili wakina mama wanajifungua vizuri. Nilikwenda Dodoma hospitali pale wakina mama wana vitanda wanalala vizuri, lakini ya mapungufu ndiyo haya.